Ukweli kuhusu mabwanyenye walio katika mstari wa mbele wa ulanguzi wa mihadarati humu nchini unazidi kujichipuza baada ya ufichuzi kutoka kwa ubalozi wa Marekani kuwa waliotajwa wamepigwa marufuku dhidi ya kusafiri hadi nchini humo. Lakini wahusika ni kina nani? Duru za kuaminika zimeeleza KTN kuwa wanaoendeleza ulanguzi wa madawa ya kulevya si wengine bali ni wabunge watatu katika bunge hili la 10, mfanyibiashara mmoja maarufu mjini Mombasa na mfanyikazi mmoja wa ngazi ya juu serikalini. Hata hivyo, wakiunga mkono hatua ya Marekani, viongozi wa Kiislamu eneo la Pwani waliozungumza mjini Mombasa baada ya swala ya Eid wanaitaka serikali ya Marekani kuchukua hatua zaidi katika kukabiliana na mihadarati kwa kutaja majina ya maafisa wa serikali waliopigwa marufuku kusafiri Marekani.
Leo ukipita mitaani utawakuta watoto wasinzia, nyute za wavuja kwa sababu ya dawa za kulevya, na hivyo tujikakamue sote tupigane na adui huyu.
We have 4 ministers who are killing people every single day. We have a tycoon who are killing innocent people every single day. This is pathetic.
For drug trafficking, it should just go beyond visa bans. Drug trafficking is killing literally the entire society today.
Polisi wamesema wanafanya uchunguzi wa kina, lakini kama alivyosema Renberger hapo jana, ni sharti serikali wapige darubini baadhi ya viongozi na kutambua zitokako pesa zao za kugharamia kampeni za uchaguzi. Carol Nderi, KTN Leo.